Kuelekea pale katika jumba na kwenda kuharibu kila kitu.
and destroy everything. When we tell you, also take the good news to the nations, you are not ready.
Lakini napowaambia tena pelekeni habari njema katika mataifa, wanasema sisi sio jinsi hapo.
What you are ready for, it is to destroy the supermarkets.
Kile ambacho mko tayari ni kuharibu hizi vyomba vya majumba ambayo ziko ndani ya vitu.
You are ready to burn the cars of people.
Mko tayari kuchoma magari za watu.
You are ready to go to the parliament and risk and do everything bad there.
Mko tayari kwenda pale katika parliament na kufanya kitu mbaya na kuharibu kila kitu.
The same people who are risking
Hao watu tu ambao wamehatarisha maisha yao sababu ya siasa, tena hawako tayari sababu ya injili.
because of politics, they are not ready for the gospel. If you get a Gen Z behaving like that,
Tukipata kijana barabara na anakaa na hiyo na tabia,
even if the government will allow you,
hata kama serikali itakuruhusu, lakini sisi hapa hatutakuruhusu.
but us here, we are not going to allow you. We are looking for a Gen Z
Tunatafuta kijana barabara ambaye yuko tayari kuhakikisha kwamba utakatifu ni kitu kimoja.
who is ready to ensure that holiness is number one. You cannot get someone's car.
Hauwezi ukapata gari la mtu.
Praise Jesus.
Haleluya.
You are burning that car.
Unachoma gari la mtu.
The guy is innocent.
Yaani hata hiyo mtu mwenyewe haina, hata hiyo gari yenyewe haina makosa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Because you are a Gen Z, then you say, we are here for the nation.
Sababu wewe kijana barabara unasimama na kusema tuko hapa sababu ya taifa.
You are only for the nation, but not for the gospel.
Uko tu wewe tu na taifa tu, lakini sio kwa injili.
We need to be spiritual alert.
Tunataka tuwe kiroho macho.
When we come to the church like this one, God is looking for a person to remove this curtain here and bring another one.
Tunapoingia kanisani hivi, sasa Mungu anamtafuta mtu kutoa sasa hizi vitambaa hapa na alete zingine mpya.
Only 3,000 Kenya shillings.
3,000 tu peke yake.
That the person we cannot get.
Huyo mtu hayuko hapa, ni mteja kabisa.
But the person to escort me to marry the second wife
Lakini tunayempata wa kukusindikiza ukaupata mke wa pili na tena na fedha zake, hawa majambazi ndio tunapata tu hapa.
with his own cost, those are the people we are getting.
Hao wakora, wezi, wanafiki.
Praise Jesus.
Hale mama Flausi ya leo.
God is looking for a person who is going to stand here and bring a table here for
Sasa Mungu anatafuta mtu ambaye ako tayari kusimama hapa na kuleta hapa meza kwa mtumishi hapa.
table for only 2,000 Kenya shillings.
Kama meza kadogo kazuri tu ni 2,300, hata 3,000 ni mzuri.
We are not getting that person.
Huyo mtu ni mteja kabisa.
But a person who is ready to go to the tailor,
Lakini mtu ambaye ako tayari kwenda katika mshonaji
make a dress for the wedding
akamtengenezee nguo nzuri ya harusi,
so that he can be on the line.
ili kwamba kakua katika wale wanaotembea katika ile mnara, hiyo nguo ni 6,000.
That cloth, 6,000 Kenya shillings. And the stool here,
Lakini hapa kuleta kameza kadogo kale
2,500.
ni 2,500.
We are missing that person.
Hapo kwa meza tuko.
Praise Jesus.
Haleluya.
We need to be more than Isaiah.
Sasa inafaa tukue zaidi ya Isaya.
When God is looking for a person who can stand to ensure that the gospel is moving, don't say, let the pastor come and stand in that gap.
Wakati Mungu anatafuta anayeweza kusimama na kuhakikisha kwamba injili inasonga, usikuje ukasema wacha mchungaji aje simama katika pengo.
I'm waiting for the overseer to come and stand that gap.
Ninangoja kwa msimamizi akuje katika pengo.
We are waiting for the apostle to come and stand.
Tunangoja kwa mtume aje katika pengo.
When God is looking for a person who is going to buy the battery here
Wakati Mungu anatafuta mtu atakaenda kununua hiyo betri 1,000 peke yake, ili kwamba ikaweze kutusaidia kwa mwezi mmoja, inapokuwa unainua pamoja na mguu.
for 1,000 Kenya shillings to serve us for the whole month, you are supposed to be raising the hand. God is looking for the person to clear the rent.
Mungu anatafuta mtu kuondokea hii rent ya hapa.
I am here.
Sema uko hapa.
God is looking for a person to clear the power.
Mungu anatafuta mtu yani kuondokea mambo ya ni 1,000 peke yake.
Only 1,000 Kenya shillings. I am here. God use me.
Niko hapa, Mungu nitumie.
God is looking for a person who will avail himself every Saturday here
Mungu anatafuta mtu ambaye atakuwa tayari kila siku ya Jumanne ya siku gani
to prepare this place so that when every person comes on Sunday,
kusafisha pa mahali. Wakati mtu anakuja hapa siku ya Sunday kama leo, anapata pakiwa pasafi.
he finds everything ready. Then that person is supposed to be available.
Huyo mtu anafaa kuwa hapa tayari.
God is looking for a person.
Mungu anatafuta mtu hata ibada inafaa tupange viti vizuri,
After the service, we need to arrange the very well. We don't leave this place like a place of chaos.
tusiache hapa mahali kama mahali pa zizi ya ng'ombe.
God is looking for a person who will ensure before you reach to your house, the instrument we have, they have been returned to the store
Mungu anatafuta huyo mtu atakayehakikisha kabla hujafika kwenye nyumba, hizi mitambo ambazo tuko nazo zimerejeshwa mahali zinafaa zikuwe na tena safi.
and they are safe. God is looking for a person who will ensure this microphone
Mungu anaangalia mtu atakayehakikisha kwamba hizi na sauti hazitaharibishwa.
is not going to be destroyed. No.
Tumpati.
But the people who will ensure that we have condoms in the washroom.
Lakini watu kahakikisha, yani tuko na vile kinga katika vyoo vyetu.
When you go to the toilets, there's a person who will always ensure there's a condom there.
Napenda katika vyoo vyetu na mtu ambaye anahakikisha tuko na kinga hapo.
When he comes to the church, the same person not ensure that holiness maintains in the church.
Unapokea kanisani, huyo mtu tena hahakikishi kwamba utakatifu inatimizwa pale kanisani.
There's a person in the bar always ensure where fornication is going to be done,
Kuna mtu pale kwenye mahali anahakikisha mahali penye usharati inaenda kufanywa,
where adultery is going to be performed.
mahali penye sasa ukora na unajisi inaenda kufanyika.
In the morning, when you wake up, you clean the bed for the fornicators.
Asubuhi unapoamka unatengeneza kitanda sababu ya unajisi
You clean the bed for adulterous people.
au wanajisi na washarati hao.
You ensure everything is good in this room.
Unahakikisha kwamba hiyo kachumba ni kasafi.
So when the fornicators come, they need to enjoy in this room so that they can come with their friends again next time.
Wanapoingia wale washarati, inafaa wasikie mzuri pale, ili kwamba kaleta na wateja wengine tena.
Those people, they are there.
Hawa watu wako hapa, lakini kwenye kanisa mbona tunawakosa hao watu?
But now in the church, why are we missing it? We need to be spiritual.
Inafaa tuwe macho kiroho.
Now, as I conclude, are you spiritually alert?
Sasa napomalizia ujumbe wangu, je, uko macho kiroho?
If you are spiritually alert, raise up your hand.
Kama uko macho kiroho, inua tu mikono zako.
Because I want to finalize it. I want to see the action.
Nataka kuona sasa kwa matendo.
If you are spiritually alert, raise up your hand like this one.
Kama wewe uko macho kiroho, inua mikono hivi.
Now, listen to this one.
Sikiliza kwa hii.
I am going to ask a question.
Sasa nakuuliza swali.
If you have the answer of that question,
Kama uko na jibu la hilo swali, unainua mkono
you raise up your hand. Apostle, you write the names of those people with the questions.
na mtumishi mtume utaandika majina ya hawa watumishi na majina.
We are finalizing now.
Nataka sasa kumalizia sasa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Now, from now, today here, God is looking for a person who is going to buy the battery for 1,000 shillings
Kuanzia sasa, leo hii Mungu anatafuta mtu ambaye anaenda kusimama na 1,000 kununua betari
to serve us this month here.
ili kwamba hizi betri tukazitumie mwezi mzima hapa.
If you are here, you are ready to buy the battery, raise up your hand.
Kama uko hapa uko tayari kununua hizo betari, inua mkono.
Isaiah has raised the hand.
Ndugu Isaya ameshainua mkono.
The second question.
Swali la pili, Mungu anatafuta mtu
God is looking for a person who is going to clear the bill of this power.
ambaye anaenda kuondokea pesa za hii stima ni 1,000 peke yake kwa mwezi huu peke yake.
Only for 1,000 shillings. Only for this month. If you are here, ready to clear the bill of this power, raise up your hand.
Kama uko hapa na uko tayari kuondokea mambo ya stima, inua mkono juu.
Alex is ready.
Ndugu Alex ako tayari.
The third question.
Swali la tatu, Mungu anaangalia mtu ambaye atahakikisha tuko na maji hapa kwa mwezi huu mzima kwa 500 peke yake.
God is looking for a person who will ensure we have water here for the whole of this month for only 500 shillings. Our brother is there.
Ndugu yangu Pascal ako hapo kuhakikisha kwamba tuko na maji hapa
To ensure we have water here for the whole of this month.
mwezi mzima.
Any problem we have with the water,
Kama tutakuwa na shida yote ya maji, enda kwa youth leader.
ask him. Any problem we have with the batteries, ask our brother Isaiah.
Shida yote ambayo tutakuwa nayo ya betri, tafuta ndugu Isaya.
Any problem we are going to have here with the power is Alex.
Shida yoyote enda kuwa nayo hapa na mambo ya nar, ndugu Alex.
Another question.
Swali lingine sasa, Mungu anaangalia watu wawili
God is looking for two people to clear the rent of this month here.
kuondokea sasa mwezi huu rent ya hapa 5,000 peke yake.
5,000. These two people, each 2,500.
Hawa watu wawili kila mtu ni 2,500.
I am here ready.
Tayari mtumishi akopa tayari 2,500.
We are looking for another person.
Tunatafuta mtu mwingine.
Our sister is there.
Sister Emily ako hapa. Hallelujah.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Again, another question.
Swali lingine ndo hili.
God is looking for a person who will ensure after every service, we are going to eat fruits here.
Ambaye atahakikisha baada ya ibada tunaenda kukula matunda hapa,
Only for 800 shillings every Sunday.
yaani 800 kwa kila Sunday.
Our brother is there.
Ndugu yetu ako hapa. Fruits, fruits.
Praise Jesus.
Hallelujah.
God is looking for a person here Praise Jesus.
Bado Mungu anaangalia mtu Haleluya.
Who will ensure this place is going to be clean more than the parliament?
Atakayehakikisha hapa mahali panaenda kuwa pasafi kuliko mahali penye mahali kuliko bunge.
This place here is going to be clean more than the palace.
Hapa mahali panaenda kukua zaidi na mahali pa mfalme.
The person will take in charge.
Mtu ambaye atasimamia na aseme nitahakikisha hapa mahali panaenda kuwa pasafi kuliko hata mahali pa mfalme.
And he said, I will ensure this place here is going to be clean more than the palace. Raise up your hand.
Inua mkono.
Our sister is here. Apostle.
Mtumishi apostle ako hapo.
Now in conclusion, God is looking for a person who will be an usher there,
Sasa napomalizia, sasa Mungu anaangalia mtu atakayekuwa pale msimamizi, atakayehakikisha
who will ensure once you get inside here, you will not come out without his permission.
unapoingia hapa hautaondoka pasipo yeye kukuruhusu.
He will be sitting there.
Atakuwa anakaa pale.
Ensure once you enter here, you will not come out, even if you are going to the toilet, without his permission.
Kwa hiyo unapoingia hapa hautaondoka hata kama unaelekea katika choo pasipo yeye kukuruhusu.
Who is that person?
Huyo ni nani?
You are there.
Wewe uko hapo. Okay.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Now we have come to the conclusion that we need to be spiritual alert.
Nakuja kumalizia. Yaani yafaa tuwe macho kiroho.
And that is how we are supposed to be behaving
Na hivyo ndio inafaa kuwa tabia yetu kama waamini.
as believers. We are supposed to ensure when God is looking for a person to stand in a gap, to ensure that the gospel is perfect,
Inafaa tuhakikishe wakati Mungu anatafuta mtu kusimama katika pengo, kuhakikisha kwamba injili iko safi kabisa.
you are the one to be number one.
Ni wewe kuhakikisha kwa nambari ya kwanza.
May God bless you for that message.
Na Mungu akawabariki kwa huo ujumbe.